Mimi na
Kwingineko, kiwanda cha majani chai cha Miciimikuru kimeanza ujenzi wa kiwanda kipya cha majani chai eneo la Amugaa, eneo bunge la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru. Kiwanda hicho kipya kitakapokamilika kitasaidia kusiaga idadi kubwa ya majani chai ambayo kiwanda cha sasa kinashindwa kuhudumia. Wakizungumza wakati wa kutoa kandarasi, mwenyekiti wa kiwanda hicho Stephen Kathiri amesema wakulima wa eneo la Amugaa wamekuwa wakihangaika safari ndefu kusafirisha majani chai hadi kiwanda cha Miciimikuru, na hivyo kiwanda kipya kitasaidia kupunguza mwendo na kuongeza faida kwa mkulima.
Idea ya kuanza huu mradi ilikuja ni kwa sababu factory ya Miciimikuru ikuwa inaweza capacity ya majani chai ya catchment ya Miciimikuru. So there was need to have another satellite. As you can see, the distance ya catchment ya Miciimikuru ni kubwa na pia majani chai yetu ni mengi. Kwa hivyo during flash tunashindwa capacity ya kutengeneza chai yenye quality ambayo inatakikana. Hiyo ndilo jambo moja ambalo lilifanya satellite ya Miciimikuru ianzishwe.
So this facility is going to process orthodox teas as well as CTC teas, black CTC teas. The capacity will be 10 million kilograms per year, and we are going to employ the latest technology in terms of machinery and also in terms of the space.
Mbeleni tulikuwa tunalala kwa viwanda, lakini saa hizi tunatarajia tukijengewa hii factory hatutalala kwa viwanda tena, kwa sababu majani itapungua kupelekwa Miciimikuru, itakuwa inaletwa hapa.
When we have this factory here, first of all, quality imeimprove. Sasa hapo ni kumaanisha kama mkulima sasa pesa imeongezeka, watoto wamesoma, sababu it is the main economic activity hapa ni majani chai.
Na mtazamaji, baada ya taarifa